Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumamosi ya wiki ya 28 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika waraka ule wa Mtume Paulo kwa Warumi, sura ile ya 4 mstari ule wa 13 na ule wa 16 hadi ule wa 18. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka wa sura ile ya 12 mstari ule wa 8 hadi ule wa 12. Baada ya kuyasoma masomo hayo, ni kualike usafiri nami katika tafakari hii ambayo inaongozwa na maneno haya kutoka katika somo letu la kwanza, yaani aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Warumi ile sura ya 4 mstari ule 18. Jambo la msingi la kutafakari hasa tunapoyatazama maisha ya Ibrahimu ni hasa pale tunapotazama ubinadamu wake, mazingira na hali aliyokuwa nayo Ibrahimu, yaani uzee wake na alivyokuwa akiyapokea maagizo kutoka kwa Mungu. Ingekuwa vigumu kwake kuyapokea maagizo hayo na kuyaamini kama angejitazama jinsi alivyo na udhaifu aliokuwa nao. Hata hivyo, hakuona shaka kwa yale yaliyojidhihirisha katika maisha yake na yale ambayo ilimpasa kuyatazamia. Hivyo Ibrahimu aliamua na aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Warumi ile sura 4 mstari ule wa 18. Mara nyingi Mungu anashindwa kufanya mipango mikubwa kwangu na wewe kwa sababu tunajitazama sana katika udhaifu wetu, na hivyo hatuoni sababu yoyote ya Mungu kufanya hayo makubwa kwetu. Mtume Paulo anatukumbusha jambo la msingi sana katika maisha yetu ya kiroho na hasa katika udhaifu wetu. Naye anasema, kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo. Maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto ile sura 12 mstari wa 10. Hivyo historia yako mbaya na udhaifu wako kibinadamu visiwe ukuta wa kutoona mema ya Mungu na kupokea neema zake. Huna sababu ya kutokufanya chochote kwa vile wajiona ovyo kupita vitu vyote. Mungu yupo tayari na muda wote usubiri ukiri wako, yaani kuachana na dhambi au uovu wako na kuanza naye upya. Wapendwa wana wa Mungu, hatuna kitu chochote cha kumficha Mungu wetu. Mungu ameshatupatia namna ya kumfikia kwa kupitia uwepo wa mwanaye Yesu Kristo. Yesu anakuambia wewe na mimi kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Injili ya Yohana ile sura ya 14 mstari wa 6. Swali ni hili: je, ndugu yangu tunayesafiri pamoja katika tafakari hii, wasadiki maneno haya ya Yesu Kristo? Kusadiki maneno haya ya Yesu Kristo ni kukiri kwamba katika maisha ninayoishi leo na sasa, Yesu Kristo yupo hai ndani yangu na kwa wale wote wanaonizunguka. Nisipolifanya jambo hili, Nisije shangaa siku ya mwisho napishana na Kristo Yesu katika maana ya kutokunitambua mbele ya Baba yake wa mbinguni. Nami nawaambia, kila atakayenikiri mbele yangu, Mwana wa Adamu naye atamkiri yeye mbele ya malaika wa Mungu. Mwinjili Luka ile sura 12 mstari wa 8. Kukiri kwamba au kukiri kwangu katika maisha na ushuhuda mbele za watu ndio salama yangu mbele ya Mungu. Kinyume chake ni kwamba na mwenye kunikana mbele ya watu, huyo atakanwa mbele ya malaika wa Mungu. Mwinjili Luka ile sura 12 mstari wa 9. Inasikitisha kwamba wapo miongoni mwetu ambao watakanwa milele kwa vile tu walishindwa kutambua uwepo wa Mungu katika maisha yao na kuishi ukweli huo kwa imani iliyo hai. Wakati mwingine matatizo yako yanaweza kuwa sababu ya kutokuona uwepo wa Mungu, na hali hiyo ikakufanya ukate tamaa kabisa. Je, kuna sababu ya kukata tamaa tukifikiri kuwa Mungu ametuacha? Ukimya wa Mungu juu ya matatizo yako sio kwamba haoni wala hajali. Mungu anajua ni wakati gani unaofaa kukupa kile anachoona kitakufaa katika maisha yako ya milele. Hivyo Mungu hawezi kukusahau kabisa kwa sababu alikuumba kwa sura na mfano wake. Mwanzo ile sura kwanza mstari wa 27, na ana mpango madhubuti na maisha yako. Yesu anatuambia, lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa. Injili Mathayo ile sura 10 mstari wa 30. Usiogope hasa pale mambo yanapoanza kwenda ndivyo sivyo. Huo nao ni mtihani wa imani yako. Mungu anajua utashinda tu ukimtumainia. Mungu hutuwazia mema kila wakati. Maandiko yanatuambia, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Yeremia ile sura 29 mstari ule wa 11. Kukata tamaa, ndugu yangu, ni tendo ambalo usiliruhusu katika maisha yako. Ndugu yangu, huna sababu ya kukata tamaa. Na huku kukata tamaa ndiko anakosema Yesu kumkufuru Roho Mtakatifu. Dhambi hii hata Mungu hawezi kuisamehe. Tunapokata tamaa, tunafunga milango yote na hasa yale mapaji saba ya Roho Mtakatifu. Katika hayo tunajua yanatupa nguvu, hekima, akili ili ya kutambua haya yanayotuzunguka katika ulimwengu. Kwa ukifunga milango hiyo, manake umefunga milango yote ya namna ya wewe kutoka pale ulipo, na hivi ni kumkufuru Roho Mtakatifu, kutokuamini nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako, kwa sababu huyu ndiye aliyetumwa kutusaidia sisi katika hali hiyo ya sitofahamu katika maisha, kwa sababu Mungu anajua katika maisha kuna kushuka na kupanda, kwa sababu ndani mwetu hatuna ule ukamilifu pasee, sisi bado tutabaki kuwa binadamu, na ni katika ubinadamu huu Mungu alipenda kutuumba, na ni katika ubinadamu huu atatukomboa. Kwa hiyo tuwe na imani thabiti na wala tusimkufuru Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Zaburi ile 27 mstari ule wa kwanza. Tuombe. Ee Yesu na yangu yote, usiniache katika hali yangu udhaifu wangu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumamosi njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, Subscribe, comment, lakini zaidi tusichoke kuumega mkate pamoja. Asante.